Wateja wake vituvyandani wana, yani lazima wahifadhi faragha. That's what you're supposed to do, right?
Kabisa, confidentiality ni muhimu sana kwenye session. Mara nyingi watu hawapendi kuwa exposed.
Ndio.
Na ndio maana hata ukiingia kwa mfano kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii ni ngumu sana mimi kushare testimonies kwa sababu naheshimu sana faragha za watu, nakutana na watu wenye hadhi tofauti tofauti, kwa hiyo siwezi nikaweka mambo yao public.
Just out of curiosity, what kind of assistance do people require kutoka kwako? Yaani wanahitaji nini zaidi? Yaani umebase kwenye nini? Watu wanapitia mambo gani hadi waje kwako?
Okay. Mimi kwa sasa mimi ni mental health specialist, lakini basically kwa sasa hivi nahusika sana na masuala ya ndoa na mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo
Ah, hiyo haishi wateja haraka hiyo. Hiyo ni kibao.
Lakini sijaishia hapo kwa sababu nawasaidia pia vijana ambao wameathirika kisaikolojia, aidha kwa uraibu wa pombe, uraibu wa aina yoyote ile, lakini pia ambao wana stress za hapa na pale, maisha, kazi, lakini pia familia. Kwa hiyo wanakwenda kufanya session tofauti tofauti, na hata hapa nilipokuja pia maeneo ya Masaki hapa kuna baadhi ya client wangu kadhaa huwa nawafuata na attend kama family therapy.
Okay. Yaani familia kwa pamoja?
Eh.
Masuala ya mahusiano lakini.
Hapana. Sasa hiyo ni mambo ya depression, stress.
Familia kwa ujumla?
Familia, yani mimi ni private therapist. Yani
So how you, is the whole family depressed?
ni msaikolojia wa familia.
Is that possible?
Yes?
Ni kwamba ni familia nzima?
Ah, no, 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 hapana. Yani ni kwamba tu kunapotokea kuna changamoto au sintofahamu wananiita.
Ah, okay.
Kwamba njoo kuna kitu hakipo sawa.
Okay.
Pengine labda mama hayupo sawa, baba hayupo sawa, mtoto hayupo sawa, kwa wananiita moja kati yao, kwa sababu haiwezi kupita miezi na miezi bila moja kuweza kuhitaji huduma ya unasihi.
Mimi kuna rafiki yangu, asante. Kuna rafiki yangu ambaye ana ndugu yake ambaye anafanya kazi Ulaya.
Ndio.
Anasema this is like 7, 8 years ago.
Ndio.
Anasema kwamba kwa mara ya kwanza ameanza kuona mwamko mkubwa au mwitikio sana kwa vijana wadogo, teenagers, kuhitaji psychological intervention.
Ndio. Yeah, it's true.
Are you seeing the same trend hapa?
It's true. Yaani mimi nakutana na vijana wengi sana ambao wapo katika umri chini ya miaka 18, lakini kuna ambao 18 mpaka 23. Sasa hao mara nyingi pia familia inaniletea. Baba anaweza akaniletea mtoto nikakaa naye miezi 3.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nakuwa namfanyia kama mentorship. Nakaa naye mpaka anakuwa transformed.
In 3 months?
3 months.
Kweli?
Kabisa, serious.
Acha uongo bwana.
Anakuambia serious. Na kuna ambao sasa hivi wako vyuoni.
Session ngapi ngapi?
Eh?
Kwa wiki.
Kwa wiki manake kwa wiki, wiki ya kwanza session mbili, wiki ya pili session mbili, wiki ya tatu na nne session moja moja, alafu wiki inayofuata ya mwisho session mbili. Kwa hiyo ni sita sita kwa month.
Kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu asilimia kubwa ya vijana kwa hapa Tanzania, yani ni kwanza asilimia 70 ni 35 and under.
Ndio.
Kwa hiyo hawa maGen Z ambao unazungumzia wewe wako wengi pia.
Sana sana sana.
Na wanaotengenezwa hawa maGen Alpha hawa na wao wanaichipukia wako wengi.
A lot. It's true. Ni kweli.
So umeona kuna mwamko huo kwamba vijana sasa hivi
Yaani sio tu vijana, mpaka watu wazima. Mimi nakutana na watu ambao kwa mfano kwenye upande wa ndoa, nakutana na watu ambao wana ndoa miaka 20, ndoa miaka 30. Kwa hiyo ninawaattend. Kwa hiyo sio swala tu la vijana pamoja na teenagers au Gen Z hawa na Generation Alpha. Nakutana na watu wa aina tofauti tofauti, wafanyabiashara wakubwa, watu maarufu mashuhuri, nakutana nao ofisini kwangu.
Kuna rafiki yangu, sio rafiki yangu, ngoja. Kuna sehemu nimesoma, ni article ilikuwa inazungumzia mtu ambaye anafahamiana na billionaires.
Ndio.
Ilikuwa ni visuals article.
Ndio.
Na alikuwa anasema all the billionaires I know are unhappy. Mtu ni billionaire. Kila mtu humu ndani tukisema kwamba DJ Sudi Black unatamani kuwa billionaire, hutaki kabisa. Eti kwa nini sitamani? Asana unatamani kuwa billionaire? Eti dola 2 hivi ya kama mjumbe. Sawa? Lakini amesema all the billionaires anaowajua they are unhappy. Mtanzania anayesikiza sasa hivi, inawezekana mtu akawa ni billionaire akawa very unhappy kama hivyo kwa wingi. Yaani watu wengi wa namna hiyo.
Kuna uwezekano kwa sababu kadri unavyozidi kufanikiwa ndivyo unavyozidi kuwa na wasiwasi. Wasiwasi wa usalama, wasiwasi wa mahitaji. Na ndio maana katika principles za mafanikio wanasema kwamba hautakii watu wajue unapata kipato kiasi gani. Yaani hata kuwa ranked kuna hizo billionaire list, inawezekana usiwepo.
Forbes.
Kuna watu ambao ni mabilionea lakini hawataki taarifa zao ziwe public.
Ndio.
Pengine hata wapo kwenye Forbes lakini ni very rich.
Very worth. Kwa hiyo ukiwa bilionea au ukiwa na kipato kikubwa au mapato yanavyoongezeka, usalama wako unakuwa mdogo. Ndio maana wengi wanahama makazi. Anaanza kununua gari ambazo ni bulletproof, anaanza kutembea na silaha. Yaani kuna vitu vinabadilika, yani unakuwa haupo salama. Kwa hiyo kama alivyosema, mabilionea wengi wanakuwa hawana amani, wanakuwa na wasiwasi, alafu maadui pia wanaongezeka. Ili ufanikiwe lazima uwe kubali kuachana na baadhi ya watu. So kuna watu ukiachana nao moja kwa moja wanaanza kuona wewe adui. Kwa hiyo huwezi kuishi kwa amani obvious. Watakuwinda wewe, familia yako, mke wako.
Professor J, ili ufanikiwe unahitaji maadui.
Ya, lazima.
Marafiki. Ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui
wa kutosha. Kwa sababu wao wanakukumbusha, lakini pia wanakuchochea kuweza kuwa bora zaidi ya hivyo ulivyo.
Tuongee sasa kuhusu uadui ama ushindani. Niseme uadui, uadui ni kidogo is too much, too strong.
Ushindani.
Ushindani. Wajumbe wamefanya mambo yao.
Ndio.
Na tulitarajia watafanya hivyo because ndio kazi yao.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ni yeye wanaangalia watu ambao wamewavutia.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Sawa? Kinachoendelea chini ya carpet sisi hatujui.
Ni kweli.
Tunachojua ni kwamba wao wamemchagua mtu fulani.
Ni kweli.
Sasa kuna watu ambao walikuwa na matarajio. Unajua mtu ambaye alishajipangia kabisa kwamba baada hapa nafanya hivi, baada hapa nafanya hivi. Au sio? Kumbe njia yako haiendi kule.
Ni sahihi.
Tunafanyaje kudeal na ile shock ya kwamba sasa mtu anategemea kuenda chuo afu kafeli mtihani.
Ndio.
Mtu anategemea kupata kazi kwa jinsi alivyopokelewa na wale ambao walikuwa wanamfanyia usaili na yuko very hopeful and then ukamwambia, "I'm sorry, we will not be continuing with you." Ama hawampigii simu, it's even worse. Unabaki na yale mawazo muda mrefu. Hapana, hapigi.
Sahihi.
Unapiga wewe na kuambia, "Samahani, sisi tunataka kupigia wewe, lakini kwa sababu umeshapiga mara nane na kuambia wewe haujapata hiyo kazi." How do you deal with something like this? Na inamwathiri mtu kiasi gani?
Okay. Sawa. Kisaikolojia kuna kitu kinaitwa apprehension evaluation. Yaani mtu yeyote ambaye anafanyiwa tathmini lazima awe na wasiwasi bila kujali hadhi alionayo.
Ndio.
Yaani sasa na mtu ambaye anaingia kwenye usaili wa interview. Yaani hata kama uwe bora kiasi gani, maadamu tu unashindana na mtu, lazima kuna ile hali ya wewe kuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje. Na ndio maana kuna kitu pia kinaitwa efficacy. Efficacy ni ule uwezo wa mtu kuweza kumudu kitu.
Ndio.
Sasa inapotokea umeingia kwenye kinyang'anyiro cha ushindani, kuna namna unaweza ukawa unajiona mimi binafsi, ah, huyu nitaweza tu, huyu hawezi kunishinda kitu, mimi nina uzoefu, mimi nina hiki. Na hii imewaponza watu wengi sana kujisahau kwamba pengine wanaona kwa sababu ya uzoefu mkubwa huenda watapita tu, kwa sababu wanajua mifumo jinsi ilivyo, mifumo systems. Lakini kuna muda kama ulivyosema, kuna kitu ulikizungumza, kuna wakati au kuna muda watu wasipoona wanachokitaka kutoka kwako huwa wanafanya maamuzi magumu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu sasa hivi ambao tuliwatarajia watachaguliwa kulingana na sifa na hadhi na nafasi walizonazo, lakini wajumbe wamewakataa. Kwa sababu gani? Wameona hakuna walichokifanya, ahadi zimekuwa ni hewa. Sasa inakuwaje mtu anaishije baada ya matokeo kuwa tofauti na vile alivyotarajia? Kwanza inabidi ukubali kwamba ushindani huwa hauna majibu ya moja kwa moja. Wanasema kwamba tarajia yasiyotarajiwa. Yaani unapokuwa unashindana popote pale, iwe kwenye usaili, iwe kwenye tenda ya kazi, iwe pengine upo na mwanafunzi mwenzio darasani, yani tarajia yasiyotarajiwa. Shida ni kwamba mtu akishakuwa na uzoefu wa kufanya kitu huwa anaamini kwamba ah, bwana, hii kila siku ndio ipo hivi. Sasa na dereva ambaye anaendesha gari, yani ukimwona dereva anakimbiza gari sehemu, usimfuate kwa sababu anazijua njia au gari yake ni nzima. Sasa wewe ukiwa haujui mifumo, lazima utaanza kumkimbiza na ukimbie, kumbe anajua kuna kona fulani ikifika naingia hivi. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika. Sasa kuna ushindani pia, ndivyo inavyokuwa. Wale ambao waliokuwa wanaamini watapita wameshindwa, na wale ambao waliokuwa hawatarajii kupita wamefanikiwa. Sasa mtu ambaye amepokea matokeo na pengine alikuwa anatarajia angefanya vizuri, lakini haikuwa hivyo, inabidi akubaliane na matokeo, kwa sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hilo la kwanza. Jambo la pili ni swala zima la kujitenga na habari na vyanzo vya habari. Inaweza ikawa pengine ni mitandao ya kijamii, inaweza ikawa pengine ni magazeti, inaweza ikawa ni watu. Yani baada ya hizi taarifa, badala ya kuapili kwamba haiwezekani, haiwezekani, hapana. Kuna muda mambo yanabadilika. Kuna watu watapinga ndio kwamba haiwezekani, haiwezekani, nastahili, lakini ukiangalia, ukipiga mahesabu, ukifanya tathmini, unaona unastahili kabisa kukatwa au kuondolewa kwenye kinyang'anyiro kwa sababu haukufanya kwa asilimia zote zile ambazo zilizokuwa zinatakiwa.
Hapo ndio tunaingia kwenye kitu inaitwa Kubler-Ross grief cycle. Hiyo nilisoma hiyo. Yaani huamini kilichotokea. Kuna mahala pale unakuwa na hasira, Kuna mahala pale unakuwa yaani unapitia emotions kadhaa hadi mwisho kabisa ya tano ndio ile acceptance. Lakini umepitia kuna ile kuna negotiating, yes.
Lazima uhuzunike, usononeke, Ufadhaike.
Ndio.
Kwa hivyo ni vipindi ambavyo inabidi upitie. Lakini kingine pia kuna kipindi cha aibu. Sasa aibu inaweza ikawa ni kwa familia yako, kwa sababu familia imezoea kuishi maisha ya kiongozi. Baba amekuwa kiongozi muda mrefu.
Mheshimiwa.
Anaheshimika, mheshimiwa. Sasa
Sasa hivi kwanza hamna mbunge. Mimi sasa hivi mbunge yote ambaye alikuwa mbunge zamani, mimi sasa hivi naita Bobu. Wewe mwana vipi?
Kwa sababu cheo kile hakipo tena. Cheo ni dhamana na cheo hakidumu. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukabadilishwa au kinaweza kikachukuliwa kabisa.
Jomba.
Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa amekosa kabisa matokeo mazuri, kwanza anakuwa na aibu, anakuwa na kitu kinaitwa guilty. Sawa, guilt complex. Anajishtukia kwamba hivi nitakuwa napitaje mtaani kwangu, kwa sababu nilikuwa nafunga vioo, nilikuwa siwasalimii watu, na pengine labda nilikuwa nina uhakika. Na kuna wengine, unajua wanasiasa wengi huwa wanashindwa kutunza kama, yani labda niweke kitu sawa. Kama unashindwa kutunza akiba ya fedha, tunza akiba ya maneno. Sasa wanasiasa wengi wana kawaida ya kuzungumza sana. Anaweza akazungumza kitu leo akasahau, baadaye akazungumza kingine. Na hii tumekuwa tukiona hata kwenye mitandao kuna viklipu vinaibuliwa. Huyu alisema hivi, anamsifia huyu huyu kaye, yani unasema mbona ni controversy hapa, yani imekuwa hivi, yani ina contradict sana.
Kuna contradict, inakinzana.
Kwa hiyo kuna namna fulani pia hata wanasiasa kwa kiasi fulani wawe na kiasi cha maneno, wasizungumze sana, kazi zao zizungumze. Kuna watu wamepita bila kupingwa kwa sababu ya utendaji wao, lakini kwa sababu pia mifumo.
Asante. Jamani, tunaye Kalungu hapa, yeye ni psychologist, mwana saikolojia. Sawa? Na tunapitia mambo mengi sana.
Ndio.
Kwa wale ambao mnapita kwenye mahusiano, don't worry, kuna sehemu tutaweka pale. Kwa sababu wanasiasa wote wako kwenye mahusiano. Ya namna moja au nyingine.
Sana, sana. Sana.
Si ndio?
Ni sahihi.
Sasa hapo na wale kuathirika kwenye mahusiano yao pia inahusika. Ila wewe tunakuuliza unafanya vipi?
Sana.
Una control vipi pale ambapo kitu ambacho ulikuwa unakitarajia sana kifanyike, alafu ghafla ikawa hakuna kitu. Namba